Haleluya. Na uwe makini, mafundisho yangu huwa yanataka mpaka mtu wa chini aelewe. Ndio nilivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakaa, anakuja duniani, atakaa na watu, sio kwa kuzaliwa kama alivyozaliwa. Jamani, haleluya. Okay, niseme imani ya Agano Jipya katika kanuni yake sio wakati wa mchezo, ni wakati wa hatari kuliko wakati wa Agano la Kale. Agano la Kale watu walipata ukombozi kwa damu zao, wao wanaua na wao wanauawa. Sasa hapa wao walikuwa wanajihesabia kwenye ukombozi, lakini sisi amekufa mtu mwingine, amekufa mtu mwingine ambaye amezuia wewe usife, mimi nisife. Tumetoka kwenye sheria na torati ya kupata ukombozi au wokovu kwa njia ya damu ya sisi wenyewe. Sasa kipindi hiki ni kwa damu ya mmoja, Yesu Kristo. Hii damu ya Yesu Kristo inatushitaki, inatushitaki katika kumwagika kwake, inatushitaki tusipoweza kukubali wokovu. Hiyo ndio maana nimesema ni mbaya sana. Agano Jipya ni la hatari sana, ni bure bure inaonekana, maana kuokoka ni bure, kuamini ni bure, kuanzisha maisha ni bure, ndani ya Yesu ni bure, lakini kuyaishi maisha ya Yesu ipo kazi. Mnifuatilie vizuri. Lakini Yesu anazaliwa majuma 62 yale ni Agano la Kale, majuma 7 ni Agano Jipya. Kumbuka hivyo vitu sasa. Kwa hiyo Agano la Kale 62 mpaka hili 60 mpaka majuma 7 ambayo ni ya wakati wa Yesu, wakati wa Agano Jipya, inatimiza majuma mangapi? 69. Kwa haya majuma 69 ndiyo ambayo unabii ulitamka na umetamka hivyo. Kwa ina maana kwamba hapa kwa majuma 70 yaliyotabiriwa na Danieli, ina maana bado juma ngapi? Majuma mangapi? Bado juma moja. Sasa ninachotaka ninyi mnielewe vizuri, kama bado juma moja, wewe una usalama gani? Agano la Kale lilivyokuwa na torati na sheria, na sasa hivi wakati wa Agano Jipya juma moja tu limebaki. Je, umetengeneza? Je, umekaa sawa? Je, unaye Kristo? Je, unao wokovu? Sasa Yesu alipaa tayari. Katika kupaa, manake kibiblia hapo kiunabii anasema katika miaka ile 62 Yesu alipokuwa amezaliwa na akakataliwa akiwa ameanzisha yale majuma 7, akakataliwa na akakatiliwa mbali, manake akafa, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka akapaa mbinguni kwenye majuma 7. Jumla yake majuma 7. Sasa Wengine wanatheolojia wanasema siku za mwisho. Kuna wengine wanasema siku za mwisho zilianzia pale msalabani, wakati anasema sasa imekwisha, kwa maana sasa amemaliza ile 60 na anamaliza, yani anamaliza 69, analianzisha ngapi? La, yani ina maana la 70 linakuja, juma moja linakuja. Pale po wengine wanatheolojia mwisho, siku za mwisho zilianza, lakini wengine wanasema kwamba mwisho zilianza pale ambapo Yesu alitwaliwa, Yesu alipopaa, Yesu alipokuwa amepaa ndipo siku za mwisho zilianza, kwa kumaanisha kwamba sasa Yesu ametimiza na yupo duniani. Sasa kinachosubiriwa ni juma la mwisho, juma la mwisho ambalo kiunabii huko tumeambiwa ni nusu wakati na nusu wakati, yani miaka 7. Hii miaka 7, miaka mitatu na nusu ya matengenezo ya utawala, miaka mitatu na nusu ya utawala wenyewe. Sasa huko sijafika bado. Nataka nizungumzie Yesu sasa, kwa nini mpaka leo? Nilisema na nilifundisha huko nyuma kwamba baada ya Yesu kupaa, saa ya Mungu ilisimama.
Yesu,
Neema yake Yesu,
ni neema
yake Yesu,
si mimi, si mimi,
ni akili zangu, ni neema yake Yesu,
oh, neema yake Yesu,
neema yake Yesu, neema yake Yesu,
ni neema, si mimi,
si akili zangu, ni neema yake Yesu,
oh, neema yake Yesu, ya Bwana, ni neema ya Bwana,
neema yake Yesu, neema yake Yesu,
si mimi, si mimi,
ni akili zangu, ni neema yake Yesu.
oh, neema yake Jehova.
Vigelegele. Shangilia Bwana, haleluya. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Bwana. Haleluya.
Asante Yesu. Piga makofi tena. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
Yesu ni mfalme. Yesu ni Mungu. Tunaishi, tunaokoka, tunapona,
Kwa kibali cha Bwana, kwa kibali cha Bwana, kwa kibali cha Bwana, kwa kibali cha Bwana.
tunabarikiwa. Mungu wa Sinai,
Yuko hapa, tumemuona.
Sinai
Ni unabii wa Mungu uliotimia
kwa vipi?
kwa Yesu Kristo.
Dabo dabo.
Sinai Mungu anipigania, dabo dabo Mungu anipigania, wala hawahi, wala hachelewi.
Sinai, Mungu hachelewi, Mungu hawahi, Mungu ni yeye yule,
Jana, leo na hata milele.
Yesu ni yeye yule,
Jana, leo na hata milele.
Roho Mtakatifu ni yeye yule.
Jana, leo na hata milele, wala habadiliki.
Mwaka huu
Utukufu kwa Mungu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
na utukufu wa mwisho, amani, furaha, uponyaji, ahadi hizi zote.
Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu Mungu ameniahidia.
Haleluya!